Ni sura ya Rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati Dr. John Pombe Magufuli katika mbao na vitambaa vigumu vilivyonakshiwa kwa mchanga wa Ziwa Victoria na udongo kutoka Chato. Ni takribani siku 100 zimepita tangu alipotoweka katika uso wa dunia, lakini taswira yake bado inabaki vichwani mwa Waafrika na Watanzania, hususan kijana Undare Mtaki ambaye ameamua kuiweka kumbukumbu ya rais huyo kwa njia ya picha. Ungana nami, naitwa Mika Ndaba.
Kilichonisukuma zaidi nilikuwa nataka ni enzi kwa mambo ambayo amefanya kama alikuwa rais wetu, na tunajua amefanya mambo mengi sana kupush nchi yetu, na pia niliangalia wasanii wengine wamefanya nini, wamemwimbia nyimbo ya kumenzi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nikaona sio mbaya kumchora kama njia ya kumenzi na kumrudisha kwenye maisha yetu, and to bring him back to life, kama aishi kwenye kuta zetu kama sanaa. Nikaona itafaa zaidi.
Pengine utueleze michoro hii umetumia siku ngapi kuiandaa?
Nimeanza kuchora alivyofariki, nikaanza kuiandaa kwa kuanzia mwezi wa 3 hadi mwezi wa 6 nikawa nimeshamaliza hizi picha zote.
Ni aina gani ya matilio ambayo uliyatumia?
Material ambayo nimetumia kwenye hizi picha, kwanza alivyofariki nilikuwa nataka niandae picha ambazo zina mconnect Magufuli na alipozaliwa Chato. Kwa hiyo kuna mawe ambayo nienda kucollect kutoka hiyo sehemu ili niweze kutumia kwenye kuandaa hizo picha, na mchanga ambao nimetoa kwenye Ziwa Victoria ambao ni karibu of course na Chato. Nikataka nilete ile muiano wa story yeye na alipozaliwa Chato. Kwa hiyo nimetumia rangi ya kawaida, of course artist material ambayo ningewatumia, ila pia nimemix haya material ili kuleta ile connectivity ya alipotokea kama Magufuli.
Je, hii michoro ina gharama zozote?
Yes, michoro hii ina gharama na ni maelewano. Mtu akitaka kununua tunaelewana vizuri, ila sio chini ya milioni 1.5.
Ni picha ngapi ambazo umezichora?
Ni picha 13. Ni picha 13 na ni size kubwa. Nilikuwa nataka awe kwenye size ya kibinadamu, full life size picture. Kwa ndio maana nimeamua kuchora kubwa sana ili aonekane kama yeye size yake kabisa. Sikutaka kuchora ndogo kwa sababu angeonekana mdogo. Na pia hiyo nimeweka ili niweze ku emphasize ile uwepo wake, watu waweze ku sense uwepo wake katika maonyesho haya. Lengo kuu ni kumwenzi. Hiyo ndio lengo kuu langu ambalo ndio lilikuwa lengo kabisa lile kwenye, yani nguzo kuu ya hii kitu ni kumenzi kwa vitu ambavyo ametufanyia na ametuachia, ile foundation ambayo ametuachia kama alikuwa rais wetu. Kwa hiyo nikaamua ni kumenzi. Yeah, watu wengi wamejitokeza na kila mtu anayefika hapa wako very interested, very. Nashukuru Mungu pia Mheshimiwa Polepole alikuja na amesupport sana kazi yangu na pia ameweza kununua pia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinanitia moyo kama mwanasanaa kuendelea kufanya kazi sanaa zaidi, kwa sababu unajua unafanya kitu ambacho watu wana appreciate na pia wanapata ile thamani ya kuwa nacho kitu kama hicho.
Na pengine mwitikio wa Tanzania ukoje kununua picha kama hizi?
Ni kweli Watanzania tuko nyuma kidogo kwenye mambo ya sanaa, na hii ni sio tu perspective yangu, ni perspective ya wanasanaa tofauti, ila mambo yanaendelea kubadilika kidogo kidogo, na sisi wanasanaa ndio maana tunafanya maonyesho kama haya pia Kuelimisha watu kwamba vitu kama hivi vipo na inabidi tuanze kubadilisha mawazo yetu kwamba hivi vitu vina thamani katika jamii na pia zinaweza kubadilisha jamii. Ila kwa Watanzania wanaonyesha positive feedback, watu wanaanza kubadilika kidogo kidogo. Ningependa kwanza serikali kama serikali kwanza iweze kusupport mambo ambayo wasanii wanafanya. Wasanii wana plan ya kufanya mambo makubwa sana, ila support waga hawapati sana kwa sababu sanaa imeachwa nyuma kidogo. Kwa hiyo kama serikali ningeomba itafute njia ya kusupport sana sana sanaa ya uchoraji. Kwa sababu tukiangalia hata nje ya nchi, tuseme hata Marekani, kila rais akiingia madarakani lazima wamuenzi kwanza kwa kuchora picha ya mkono, sio picha ya kupiga picha, picha ya mkono ambayo ni njia ya kumenzi na kumkaribisha kwenye White House. Na akiwa na staafu kutoka kwenye White House anaenziwa kwa picha tena ya kuchora. Kwa hiyo ni sanaa ni ile njia ya kwa sababu ni kitu handmade, kwa hiyo kinaonekana ni very very classic. Hii ni picha ambayo niliichora kipindi Magufuli alipofariki. Hii ni picha ya kwanza kuichora, ni ya pili actually. Nilitaka kuonyesha kwamba Tanzania tumeumia, tuna masikitiko. Kwa hiyo nikaamua huyu mtoto huyu ana represent sisi kama Watanzania, ndio maana nimeweka kama rangi za Tanzania kwenye nguo yake. Anampa zawadi Magufuli, na Magufuli anaonekana kama yupo kwenye roho, kama yupo kwenye spirit, hayupo nasi tena. Anampa zawadi ya ua rose, ila ua linavuja damu. Tunaumia kama Watanzania, ila pia tunampa zawadi ya kuwa nasi, kutufundisha mambo na kutuongoza ipasavyo.